Bara. And therefore I want to ask all of us, na mimi nashirikiana na kaunti zetu zote tuhakikishe kwamba tunabadilisha mfumo wa matibabu ndio tuweze kufikia wananchi wengi, tuwache kupoteza wananchi ambao tunawapoteza sasa kwa magonjwa. Na kwa sababu hiyo, hii hospitali yenu mumesema iko hapa. Mimi nimeongea na wewe Zaheer, sasa ujipange vizuri. Mimi nitalete hoja bunge niweke milioni 30 ya hii hospitali yenu. Alafu huyo gavana ameniambia atapanga mambo yake, itaenda nywee. Si namna hiyo? Sasa nikilete hoja kwa bunge, nitaweka kwa budget. Wewe kazi yako ni kupiga yes, ndio pesa ya hapo ikuje iendelee. Ama mnataka apige no?
Na usafi, stima, maji na mambo mazuri.
Apige yes, ndio pesa ifike hapo.
So we are building 17 new markets in Kisii County.
Allah. Haya, sasa sasa niko hapa na viongozi wengine wengi. Niko na mama wetu wa kaunti awasalimie jameni, tuko na mama kaunti hapo. Awasalimie.
Asante. Chisweetheart. Mbuyamole. Chibebi. Mbuyamole. Nimesikia rais amesema wanaenda kutengeneza soko, si ndio? Na kuna zile vifaa sisi kama akina mama tunatumia zinaitwa sanitary pads. Na hii sanitary pads inaweza tengenezwa na ile banana fiber. Sasa rais akipea Zaheer soko, si hata mimi anipee industry ya kutengeneza sanitary pads? Rais, Kisii tuta supply sanitary pads the whole of Kenya because we have the banana fiber. Sasa hiyo maneno hawa wameomba airport, mimi kama mama si unipe hiyo kitu na wamama wakuwe sawa. Asante. Haya.
Nitakupatia hiyo. Lakini sitakupatia ile ingine. Nitakupatia hiyo umeuliza. Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Osoro ambaye ni chief whip wetu awasalimie.
Asante, asante sana Keumbu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kutembea Kisii. Pili, tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya maendeleo, maneno ya Cancer Center ambayo umeleta hapa ya 3.5 billion. Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Ya tatu, tunashukuru sana kwa sababu ya budget ambayo umetupatia. Saa hii Kisii tuko na budget ya pesa mingi sana, about 2 billion ya kuunganisha stima kila mahali. Haswa hapa Nyaribari Chache, huyu Mheshimiwa Zaheer Jhanda ameweka milioni 300 ya kuunganisha stima hiyo area yote. Tunakushukuru sana kwa sababu ya hiyo, Your Excellency. Lakini tuseme kitu moja. Leo Your Excellency, nimefurahia sana ya kwamba sasa hivi tunazungumza maneno ya national. Tunazungumza kama Wakenya sisi wote. Jamii ya Mkisii, unaona tumekuja pamoja kutoka vyama tofauti kwa sababu tunataka maendeleo. Mwezi uliopita ama mbili ambazo zimepita tulikuwa na wasiwasi. Kila kiongozi alikuwa anasimama anazungumza sehemu yake. Kiongozi akisimama anazungumza kwao. Sasa sisi wa Kisii tulikuwa tunashindwa. Sasa nani atazungumza juu yetu? Kwa sababu kila mtu alikuwa anatetea kwao. Kila mtu akiongea anatetea kwao. Sasa leo nimeona Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Rais wamekuja sehemu hii pamoja kuzungumza maneno ya maendeleo. Hiyo ndio tunataka tuendelee. Na wewe Your Excellency ukaendeleza zaidi, ukashikanisha chama mbili, ukasema ya kwamba watu watoke wengine wakuje watusaidie. Hiyo ni mzuri sana. Lakini omwana ominto Simba, kogwakera mbuya mono kwanza. Nkwaegwa. Nkwaegwa. Gose bana ba mito wake. Nkwaegwa bo deputy party leader. Lakini bono gochimotwe. Riria omogaka oria gochikoegwa bo PS bwaye. Ekiana achaegwa bwaye. Genda gari omotebi ng'a nkwang'ete bo deputy party leader, ase bo PS bori bokoegwa bwaye bwane bwaye botano, takorusi bogere gokorusi na itise itoga. Gose bana ba mito wake. Na inche ng'e karakari moino iga. Moino ari tokonyora bobere, na moino iga tokonyora bobere. Ntogwe karakari tonyore twabere buya. Emiaka ere gochi motu tomakwebanga igoro ya siasa. Eki nakio totagete gokora bono, twekarakari na obwororo, kera omonto arwane ensemo yaye, naintwe torwane iga, lakini riria toramo twakora egasi. Mwancheranire boigo? Mbarega banchire eng'orokia ase amaboko baria banchire mbuya mono sana.
Niko hapa na gavana wetu wa zamani Bwana Ongwae, mpigeni makofi.
Iko hapo.